Baada ya timu ya Yanga kuweza kupoteza pointi tatu muhimu kabisa katika mechi ya marudiano dhidi ya Pyramids ambayo imeweza kufanyika siku ya Jumapili. Sasa mapya yameibuka mengine kabisa na wanayanga wanasema haya basi, subscribe, hakikisha una subscribe to YouTube channel yetu na bonyeza alama ya kengele, lakini pia una comment, una like na kushare pia video zetu. Hii ni Msela TV. Kama umesubscribe basi acha tuendelee. Iko hivi kwa mwanayanga aliyepata nafasi kutazama mchezo wa marudiano kati ya Pyramid FC dhidi ya Yanga uliopigwa nchini Misri siku ya Jumapili, atakubali kuwa Pyramid FC ilikuwa timu bora zaidi ya Yanga kwa uwezo wa kitimu na hata mchezaji mmoja mmoja. Ni timu ambayo inasadifu uwekezaji wote mkubwa ambao matajiri wa timu hiyo wameweza kufanya. Pyramid FC nadhani hawana muda mrefu wataanza kupata mafanikio makubwa katika soka lao la Afrika. Kwa timu ya Yanga nadhani bado kuna kazi kubwa inapaswa kufanyika. Pengine viongozi ni vyema wakatumia ushiriki wa mwaka huu kama somo ili kuweza kupata timu nzuri ambayo itakuja kushiriki msimu ujao. Wafahamu nini wanapaswa kufanya ili timu iweze kufanya vizuri. Kwa timu ilipofikia, wachezaji wanastahili pongezi pia. Wamejituma kiukweli kweli, sidhani kama yupo mtu wa kulaumiwa. Kwa upande wa wachezaji, kwa juhudi zao zimeonekana kwenye michezo hii au katika michuano hii hapa. Lakini wakati mwingine unaweza kuelewa ni kwa nini Zahera alichukizwa na lawama alizokuwa anapewa baada tu ya timu kufungwa kwenye mchezo wa kwanza jijini Mwanza. Ni kwa kuwa alifahamu uwezo wa timu yake ukilinganisha na Pyramid FC. Ingawa kimsingi huwezi kukwepa lawama za moja kwa moja, kwani au kwa kuwa yeye aliyependekeza usajili alikuwa yeye mwenyewe Mwinyi Zahera, kwa sababu aliambiwa anahitaji kitu gani na yeye ndicho ambacho alikifanya. Lakini japo sasa kuna kwa upande mwingine naye anajitetea kuwa usajili aliofanya ulikuwa kwa ajili ya ligi, kwa maana wakati wanasajili Yanga haikuwa na taarifa ya kushiriki michuano ya kimataifa, ambapo taarifa walipata wakati michuano yote ikiwa michakato yote ya usajili imeshakamilika. Timu inahitaji marekebisho. Safu ya ushambuliaji bado ni changamoto. Uongozi wa Yanga hauwezi kukwepa kuongeza nguvu wakati wa usajili wa dirisha dogo. Timu inahitaji washambuliaji wenye uwezo kuwazidi waliopo. Changamoto ya mabao bado itaendelea kuisumbua Yanga hata kwenye ligi kutokana na aina ya washambuliaji waliopo. Habari njema ni kwamba dirisha dogo la usajili litafunguliwa wiki chache ambazo zinakuja, hivyo Yanga itakuwa na nafasi ya kujiimarisha zaidi kabla ya ligi haijachanganya. Kwa hiyo time hii hapo ukiangalia katika msimamo wa ligi bado imecheza mechi chache, lakini bado sasa hivi imekuja katika mzigo mwingine kuja kupambania kombe, kuone itakuwaje, itakuwa nafasi ya ngapi. Basi nikuombe kusubscribe YouTube channel yetu ya Msela TV, like, comment na kushare pia video zetu. Karibu.